Kwa mara ya kwanza tunamwona Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti Harmonize kwenye upande wa Insta story, picha ambazo kiukweli zinaonyesha wazi kwamba wawili hawa walipotoka pale kwenye jukwaa la show pale Zanzibar maeneo ya Paje walielekea hotelini, na hizi picha kiukweli zimekuwa ni nadra sana kuzipata, lakini nikaona sio kesi niweze kuzielezea kiundani. Sasa ukitazama tunamwona Kajala akiwa pembeni, lakini pia tunaona Harmonize akiwa, au si bwana, yani wakiwa wamepiga picha nadhani hii ilikuwa ni hoteli na huku Harmonize akiwa nyuma ya Kajala. Na hizi ni picha ambazo kiukweli watu wanasubiria kuona picha angavu ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikaleta kitu fulani. Sasa kama unavyofahamu ni kwamba sasa hivi Kajala ameonekana kutokuficha tena kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Harmonize. Ameonekana kuwa very open na tunaona watu wengi sana wameonekana kufurahishwa na hilo. Lakini kizuri ni kwamba siku ya jana baada ya kumposti Harmonize akaweka pia na ujumbe ambao inaonekana unaenda kwa mpenzi wake Harmonize. Najua hapa inaonyesha kabisa wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho wengi walikuwa hakifahamu. Kajala aliandika hivi: hekima ni kutulia, kama vile hujui kumbe unajua. Yani baada ya kumposti Harmonize akaandika hekima ni kutulia, kama vile hujui kumbe unajua. Kwa kuna wakati mwingine ujumbe pengine unaelekea kwa Harmonize akimaanisha kabisa kwamba mambo yamekuwa mazuri. Sasa Harmonize akaandika the most beautiful, mmoja sema you plus this song magic. Yani maana yake ukichukua Kajala ukajumlisha na wimbo mpya uliotoka kati ya Harmonize pamoja na Mbosso, unaona kabisa kwamba hapa majibu yake ni magic, maana yake ni maajabu, au sio bwana? Kwa hiyo ni kitu ambacho wengi walikuwa wanakitamani kukiona. Harmonize ameenda na trendi ambayo kiukweli kila mmoja amemsifu kwa sababu ndio kitu ambacho kikweli watu wanatamani kukiona kwa kipindi cha sasa hivi. Lakini kingine ni kwamba ni kiu ya muda mrefu mashabiki kuona Harmonize akitoa ngoma kali. Kwanza ni ngoma kali, ukiangalia Mbosso mwenye ndani ndio ameua, verse yake imeonekana kuwa nzuri sana, au sio? Harmonize kutoka kujituma sana, hakutumia nguvu bali alimwachia Mbosso aweze kufanya kitu ambacho kinahitajika. Juma Lokole akaandika bi harusi umeamka, au sio? Kwa kweli Kajala ndo kaniaminisha kabisa mapenzi usiyaingilie, nimekoma kuwa upande wa Konde. Kwa kuna wakati mwingine kuna wale ambao walikuwa wanaingilia na mwisho wa siku sasa wameshaumbuka wote, wengine walikuwa hawataki kuona hao wawili wakiwa pamoja. Mmoja kaandika Juma Lokole, nimekuja Marekani kuna haya bwana. Mwingine kaandika finally I'm getting my happiness. Huyu ni Meja Kunta. Akasema kwamba sasa hivi amepata furaha yake. Poor English. Mmoja kaandika Meja Kunta atulie, kama mwanaye halimba ndio kama ndio maana karudi. Gorofa limeisha mchezo. Gorofa lina majina la mimi Konde. Hali mbaya afunge japo ndoa ya bomani, soko hakuna sasa. Kwa maana ya kwamba anamwambia kama vipi waweze kufunga ndoa Kajala pamoja na Harmonize. Amani ya moyo ni bonge la mtaji kwenye haya maisha. Life is too short. Yes, Mrs. Konde, huyu ni Jima Udaku akisema Mrs. Konde, na hili ni zuri kabisa. Tunaona mambo yameonekana kuwa mazuri kwa upande wa mashabiki. Mwingine akaja hapa akasema mapenzi sio kuingilia kabisa, mimi nawapenda. Kwa kuna wakati walipokuwa katika mikwaruzo ya hapa na pale, tunaona wengine walikuwa hawataki kuona hili jambo linawezekana, na inasemekana kwamba Diamond aliingilia penzi hili na alimshauri Kajala asirudiane na Harmonize, lakini maana yake ni kwamba wamewaumbua wote ambao walikuwa wameingilia penzi lao. Mwingine akaandika kwamba haya bana, Irene tuwe kama Harmonize na Kajala. Mmoja kaandika kwamba walai sijui nimecheka nini. Kajala kaandika tulia shangazi. Mmoja akaandika nimekoma kutoa ushauri kwenye mapenzi ya watu. Kwa kuna wakati unajua unaweza kutoa ushauri kwa mtu kuhusiana na penzi lake, labda waishi vipi, kumbe wale watu sio ushauri, ni kuacha tu kwa sababu love is natural. Kwa hiyo kama upendo ni natural na kama mtu uko unampenda kwa dhati, haina haja ya ushauri. Kwa Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunaishi kwenye ulimwengu ambao kiukweli hakuna mtu anajua mwenzake kama anampenda ama la. Kwa ndo vitu kama hivyo, watu wameonekana kushangazwa sana na yeye Kajala, na amewaaminisha mashabiki kwamba yeye yupo kwa Konde. Mmoja kaandika kwamba I'm happy to see you back again at Konde Village. Of course huyu ndo mama mjengo. Mmoja kaandika my favorite couple, thank you for making me happy before this year end. Yani manake Kajala amewafanya mashabiki waweze kuwa na furaha kabla mwaka hujaisha. Ndio kwanza leo tarehe 27. Zimebakia siku 4. Maana mwezi huu na siku 31. Zimebakia siku 4 ili mwaka uweze kutamatika. Na huyu shabiki anasema kwamba katika kitu ambacho amekipenda ni kwamba amepata furaha kabla mwaka hujaisha. Maanake ni shabiki yao na alikuwa na furahia penzi lao. Lakini tunaona ndio hivyo, wakati umefika, Harmonize amefanya surprise kubwa sana. Mwingine akaja hapa akatoa maoni akasema, jikaze mwanetu Harmonize kabisa, yani kama hujui kilichotokea, ushaongwa hela usapoti mziki, si ndio? Manake ameshaongwa pesa. Mmoja kaandika kwamba yani mimi nafurahi. Mmoja kaandika mwenye wimbo ni hatari. Meneja unajua sana. Mwingine akasema kwamba Harmonize and Kajala all way. Nyie watu nawapenda sana, mfanye mfunge ndoa. Kwa hiyo wengi wanatamani kuona. Of course nimeshaweka hiyo habari, kama utatazama video nyingine hapo chini utaiona kuna video ambayo inafuatia. Hii kapo ikivunjika ni tembo. Hata siku moja mtu uliyeendana naye huwezi muacha aende zake. Kajala na Konde wanaendana sana. Kwa hiyo hawa wanaendana na mashabiki wamekubali kabisa kwamba hawa watu wanaendana na wenyewe pia hata mioyo yao inaendana. Kwa hiyo ndio maana tunaona hawawezi kuachana. Shem karudi hivi wewe anyway, mmoja kaandika nimerudi kwa shabiki ya kuwa shabiki yako ghafla. Mwingine akasema hapa furaha ya Konde sasa itarejea, feel proud of you Kajala, mpe amani jeshi. Sasa tumemisi kuwaona wote. Kwa maana yake tunaona watu wengine walikuwa wanataka kuwaona wakiwa pamoja. Yes, mapicha picha ambayo tulikuwa tunatamani kuyaona wakiwa gym pamoja, na wakienda shopping pamoja, wakienda Dubai, wakienda kwenye show. Kwa ngoma imeanzia kwenye show. Kwa kinachofuata sasa hivi ni kwenda gym. Ndio vitu ambavyo tulikuwa tunatamani kuviona. Lakini kingine tunaona hata kwenye mituko ya hapa na pale tunaona wawili hao walikuwa wanasapotiana na pia walikuwa wanaendana sana. Kuna wakati walikuwa wameweka bleach wote kichwani, kwa hiyo hadi kuchorana tattoo. Kwa unaona kabisa kwamba Harmonize hapa kikweli moyo wake umekufa, umeoza. Una lipi ya kuzungumzia kuhusiana na Kajala kumposti picha Harmonize kwa mara ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.